Mtazamaji wa Bongo5 TV, nipo katika ofisi za Radio 7, moja ya redio mpya kabisa kwa Tanzania kwa sasa hivi ambayo inafanya vizuri mtandaoni, na nimepata bahati ya kuongea na mwanzilishi, naweza nikasema hivyo. Wengi wanamfahamu kama Antu Mandoza na wengi wanamfahamu kupitia filamu ya Kiumeni, lakini nitapiga naye story wazo gani ameleta mpaka kuanzisha Radio 7. Mambo vipi?
Mambo safi.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Umependeza.
Nashukuru.
Mara nyingi sana huwa nakuona unakuwa natural sana, yaani hujiweki kama vile nywele wigs nini nini. Hii kwa nini labda?
Mimi mhenga. Natania, mimi navutiwa sana na kuwa tu natural, kuwa na asili. Naamini katika urembo wa asili, naamini katika uumbaji wa Mungu haujakosewa. Lakini pia najua madhara makubwa ambayo yanatokana na vipodozi ambavyo vina madhara ya kemikali, madhara kama ya kansa, madhara kama ya matatizo ya uzazi, ambao unfortunately ni watu wachache sana wanafahamu kwamba kujichubua kunaweza kusababisha mtu akapata matatizo ya uzazi. Yes.
Hiyo hata mimi nasikia kutoka kwako.
Yes. Kwa hiyo baada ya mimi kufahamu kwamba kwa nini nianze kubadilisha ngozi yangu alafu nije kupata madhara, nifurahie muda mfupi, sababu hata kujichubua au watu wanaopaka creams, ngozi yako itakuwa rangi ile unayoitaka kwa muda mfupi. Baada ya hapo unaanza kupata matatizo ya ngozi, unaanza kuwa na rangi mbili tatu, makunyanzi na kupelekea unaonekana mtu mzima kabla ya umri wako. Lakini pia ndio hivyo matatizo ya uzazi, zile creams zinaingia moja kwa moja kwenye ngozi ambazo effect zake baada ya miaka kadhaa ndio washangaa mtu ana matatizo ya uzazi. Lakini ugonjwa kama wa kansa ni common sana sasa hivi. Na vitu kama hivi sasa kujibadilisha kutumia cream zenye kemikali za kubadilisha ngozi zinachangia kwa kiasi kikubwa sana sana kuchangia swala zima la kansa ya ngozi na aina zingine za kansa. Kwa hiyo nikaona kama hii ni fursa ambayo mimi personally kama mimi pesa siko tayari kuandagoa hayo magonjwa. Nataka kuishi muda mrefu, nataka kutimiza ndoto zangu. Jambo kubwa la kuzingatia la kwanza ni afya njema. Kwa hiyo being natural and living a natural lifestyle ni pia ni jambo zuri kwa afya. Yeah.
Na hii sasa tutarajia labda kuona bidhaa kutoka kwako za asili.
Yes, hivi karibuni mwaka huu Mungu akitujalia uhai na nguvu, natarajia kulaunch bidhaa zangu za ngozi ambazo zitakuwa ni lotions zisizokuwa na viambatanishi vinavyobadilisha ngozi, lakini lotion ambazo zitakuja na kutatua matatizo mbalimbali ya ngozi za wanawake Tanzania, wenye mafuta, wenye chunusi, wenye mabaka. Kwa hiyo nimeonelea kwamba kuongea tu, kuambia watu bwana natural ni vizuri, tunza ngozi yako, haisaidii kama mtu usipompa mbadala nini cha kufanya. Kwa hiyo mwaka huu Mungu akitusaidia uhai na nguvu, pia nita launch product zangu za ngozi ambazo ninatengeneza kwenye nchi ambayo inasifika sana kwa kutengeneza product nzuri za ngozi, Thailand. Nitatoa product mbalimbali kama moisturizer, sijui kama unanielewa, toner, I know, moisturizer, toner za kuoshea uso, za kufanya uwe na rangi moja, za kuondoa makovu, mabaka. Kwa hiyo Mungu akitujalia uhai na nguvu, tutatoa hizo product mwaka huu pamoja na product za nywele, lakini priority yangu mwaka huu ni kutoa product za ngozi.
Tukiachana na huko, tayari tumeona Radio 7 inakuwa kwa kasi sana. Hii ni nguvu ipi kwanza iliyokusukuma mpaka kuacha huko ambako tumekuzoea kwenye filamu na ukaamua kuingia kwenye ujasiriamali huu wa mtandaoni?
Kwanza filamu sijaacha, lakini tu labda niseme mimi ni mchaguzi sana. Nataka nifanye kitu ambacho kina impact, nifanye kitu ambacho kiona kikubwa kitanikuza, lakini kitanifikisha kwenye hayo malengo hicho kinachokifanya. Fanye kitu kionekane, kikuletee faida, kikukuze, not only kukua kijina, kwa sababu mimi ninavyoongelea ukuaji upande wangu siongelei umaarufu, naongelea financially, lakini naongelea potential kukutana na waigizaji labda wakubwa, kupata opportunity nje ya Tanzania. That's the growth ambayo mimi naiongelea upande wangu. Kwa filamu sijaacha, lakini ninafanya vitu kwa mpangilio kwamba sasa season hii sasa hivi nina filamu, lakini at the same time sijaacha filamu sababu nafanya series DSTV inaitwa Mwantumu. Yes, kwa bado nafanya, lakini kwenye upande wa filamu bado niko kwenye uchaguzi. Radio 7 having an online media, mimi nimefanya kazi media muda mrefu kwenye stations mbalimbali kama Clouds. Nimefanya kazi za events muda mrefu ambazo zinahusiana na media, PR. Nimekuwa nikiona potential. Mimi ni I'm a fan of information.
Ninaamini katika taarifa ni kitu muhimu sana sana katika maendeleo yoyote ya jamii, lakini nimeona fursa ambayo vijana wengi kwa sasa hivi wameona kwamba ukuaji wa internet ama digital ya kupitia simu ni kitu ambacho kimekuwa ndo number one source ya kufikisha information kwa vijana ama kwa dunia kwa ujumla. Sasa hivi ukifanya kitu sasa hivi hapa hapa dakika 5, dakika hiyo hiyo dunia nzima inaona kwa wakati huo huo. Kwa hiyo nimeona hii kama ni fursa. Kwa nikafikiria kitu gani nije nacho. Nimekuwa nikifikiria wazo kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Lakini Mungu amenisaidia mwaka huu ndo tumeweza kuilaunch rasmi. Na niseme tu kwa kweli yanayokuja kupitia Radio 7 ni mengi na ni makubwa, na lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba naweza kuajiri vijana wengi ninavyoweza, lakini hata sio kuajiri basi kusaidia, kwa sababu nitakuwa naandaa warsha mbalimbali za kuelimisha, za kufundisha mambo ya ujasiriamali, mambo ya entertainment. Kwa hiyo kupitia hivyo naamini tutaweza kuemploy vijana wengi, kubadilishana mawazo na kuweza kupeana riski. Yeah.
Ukizungumzia redio za mtandaoni kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa Tanzania. Nakumbuka kwa haraka haraka nishawahi kuziona kama redio 3 4, lakini zote zikaja hapa katikati zikapotea. Yes, zimekufa. Hii sasa kwako tutarajie kitu gani labda?
Unajua chochote, kwa mfano mtu huwezi kufuatilia kitu ambacho unaona hakina kitu kinachokufurahisha. Naongelea ubunifu. Radio 7 sitarajii kwamba itakufa leo, kesho ama kesho kutwa, kwa sababu kwanza matumizi ya internet yanakuwa kila siku. Na hii usikilizaji wake ni kupitia simu ya mkononi ambao naamini 80% ya vijana wana smartphones. Kwa hiyo ukidownload application ya Radio 7 unasikiliza muda wote. Lakini pia nyenzo yetu kubwa ya sisi kusapoti matumizi ya Kiswahili. Unaweza ukasikiza habari hizi radio za kawaida asubuhi mpaka jioni ukasikia wasanii watatu na nyimbo zao zimejirudia. Lakini sisi Radio 7 tunapiga nyimbo za Kiswahili tu masaa 24. Kwa sisi ni sauti ya Kiswahili kama inavyosoma hapa moto yetu.
Moto wenu.
Kwa hiyo ninaamini hii pia ni fursa kwa wasanii wote ambao tunataka kukuza muziki wa Kiswahili, tunataka kukuza burudani ya Kiswahili, tunataka kuwafanya aliyekuwa Ujerumani asikie nyimbo iliyotoka leo, lakini asikie pia nyimbo ya miaka 90 iliyopita, asikie taarabu, asikie hip hop, asikie raga, asikie mnanda, asikie, umenielewa eh? Kwa hiyo kupitia hiyo ninaamini kwamba hakuna ambaye anaweza akachoka kusikiliza, kwa sababu tuna ladha mbalimbali. Lakini pia tunawapa watu vitu ambavyo hawavipati sehemu nyingine. Lakini kupitia matamasha, events mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziandaa kwa maslahi ya watu wengi, vijana, wanawake, wanaume, ninaamini kwamba Radio 7 itazidi kukua kila siku.
Na wataipateje sasa kwa watumiaji wa simu pengine na kompyuta?
Radio 7 inaweza kusikiliza kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni kupitia application. Kama mtu anatumia simu, una Play Store ambapo una download zile application. Ukiandika Radio 7 Tanzania ama Radio 7 TZ unaweza kuidownload na ukasikiliza nyimbo za Kiswahili masaa 24, ukapata habari na matukio yanayotokea kila siku. Lakini pia unaweza kupata nafasi mbalimbali, nafasi za kazi, opportunities kama za volunteerism. Tunafanya kazi kwa ukaribu kabisa na mabalozi, kwa hiyo kunakuwa na hizi scholarship tunawawekea pia. Kwa hiyo kuna opportunity nyingi sana kupitia Radio 7, lakini unaweza pia kuisikiliza kama watu ambao wako ofisini kwenye kompyuta au hata simu, wao wanatumia Android. Ukifungua website yetu www.radio7.co.tz unasikiliza, ama radio7.co.tz unatupata vizuri kabisa masaa 24 siku 7 za wiki. Yeah.
Okay, hiyo tufunge hivyo. Nakumbuka mara ya mwisho kuongea na wewe ilikuwa ni na Bongo5, ilikuwa ni 2017 of course. Tulikuwa tunazungumzia issue ya Kiumeni, yes, Kiumeni. Uliongea kitu fulani ambacho kilizua gumzo sana kwenye scene ambayo umecheza kwenye movie ya Kiumeni ya mapenzi, ukasema ilikuogopesha sana. Ilikuogopesha, na ukaja tena kutamka kwamba kwa kipindi kile of course haukuwa kwenye mahusiano. Vipi kwa sasa hivi?
Hilo swali naomba nisilijibu mpaka pale mtakapoona nimevalishwa pete labda. Maana kuna official announcement waga zijifishi. Ikifika nafasi ama siku ambayo official announcement imetokea basi mtafahamu.